Unacheka tena. Kwa hiyo Tiffah kumbe sio mtoto wako wa kwanza wa kike, ni mtoto wako wa pili wa kike. Inasemekana lakini.
Mimi mbona sina mtoto mwingine wa kike? Mbona na Tiffah tu.
Sasa mbona ndugu zako media ya Uganda Scoop wanasema kwamba una mtoto mwingine mkubwa wa kike?
Bwana, wachana na watu wenye hawana akili. Yule mvuta bangi wachana naye.
Mvute bangi?
Yule anatafuta kiki, yani anapoteza divorce yake, hasira zake anamtolea mimi. Just leave her alone. Ndio unaona tu the attention. She doesn't deserve my attention. She has her own drama going in her life. Unamwona saizi anahangaika na maisha. Wachana naye.
Nani waliachana naye?
Wao watu wa mjini wenye hawana akili.
Kwa hiyo Zulea ambaye tulitambulishwa kwamba ni mdogo wako, ni mdogo wako kweli na sio mtoto wako kama mitandao inavyosema eh?
Wachana na hiyo maneno, mimi sina mtoto wa kike mkubwa, sina. Mtoto wangu watatu wa boys na waonyesha kila siku, yani kila mtu anajua watoto wangu wakubwa. That's that. So, haya mambo mengine.
Umewahi kunukuliwa ukisema kwamba watoto wako wawili wanapenda soka, mmoja anapenda masuala ya muziki. Tiffah haijulikani kwa sababu mduchu. Mpaka hapo inatimiza idadi ya watoto wanne ambao unao. Sasa huyo ambaye ulisema kwamba anapenda fashion ndio yupi? Au ndio huyo dada yao aliyezaliwa mwaka 88 unayemficha? Inasemekana lakini eti
Unajua watu wengine when they don't understand English, vitu vyao wanavitwist. Nikisema fashion designer na fashion designer na nini, yani it's two in one. Unaelewa? Yule anapenda nguo alafu anapenda music. So yani hiyo it's one combination. And then the other two wanapenda soka. That's it. Lakini English I think the problem to some people na they wana understand vitu zao, it's just something else.
Kiingereza ni tatizo kwa watu, ndio maana wakamwelewa vibaya, ndio Zari anavyosema. Kwa hiyo Katifa ni ka socialite eh?
Nikanini?
Katifa ni ka socialite.
Ah, jamani, my kid is not a socialite. Jamani, mwache no. My child is not a socialite. Jamani, mkawache katika.
Nasikia umemkubalia Diamond amnunulie nyumba Tiffah huko South Africa, uishi wake mapema.
Not so much.
Hehe, nyumba inanunuliwa lini hiyo?
Sina habari, sina news mimi. Hiyo mambo yenyewe tusubiri tu.
Hivi una mahusiano gani na unaosemekana kuwa ni mchepuko wa Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto?
Na mahusiano gani tena?
Hivi ulifurahi alipokuja kwenye birthday akawa anatamba ameshikilia bakuli la keki la mama Diamond?
Ah, mimi sijui hiyo mambo sio imetoa wapi. Pengine which you ask me doesn't even make sense to me at all.
Na hivi uko mbali, si inakuwa rahisi kuibiwa mumeo huko Bongo au?
Ah, hawezi kumuita mume wangu. Mume wangu haendi anywhere.
Umesema Diamond haendi wapi?
Habari, haendi popote. Hiyo yote wataongea tu, yani kulingana wameongea, ever since I came into his life, they are talking, wanaongea na bado wataongea, lakini it's not to us.